Mr. Njagi TV.
Ah, ni tajiri sana hiyo.
Niko na huzuni siku ya leo.
Ni tajiri sana kabisa kabisa.
Oh, my brother Mr. Njagi alitoka asubuhi.
Eh, sana sana.
Kaniambia anaumwa na kichwa tangu jana mchana sana. Kaniambia naenda kutafuta dawa. Mpaka saa hizi hajarudi tena. Lakini nawaomba mwenye ako hapa anaweza kuwa na any contact mahali tu anisaidie tu kumtafuta juu nimejaribu kufanya kazi imenishinda. Sijui nifanye nini. The only brother that I have. Ni yeye tunasaidiana, yeye ananishikilia.
Nani? Mimi.
Sijui nifanye nini.
Kazi yangu? Kazi yangu.
Nimejaribu kukaa nikaona tu mafans.
Bado siko
Munisaidie tu, munisaidie tu tafadhali.
saa 7 tu.
Munisaidie tu nione vile nitampata.
Unajua kila mtu anaenda wakati ambao anataka.
Alitoka around saa 1. Akaniambia ameenda kutafuta dawa.
Eh, siku hizi watu wa kanisa ni nini?
Kichwa ilikuwa inamuuma sana. Lakini mpaka saa hizi sijamuona.
Wakati ambao watu wanaenda kanisa, unatoa viatu kwa nje ama unaingia kwa ndani.
Nimejaribu kumtafuta.
Eh, ni chafu bana.
Nimemtafuta.
Sasa wewe unapita barabara na kusimama kila kitu, unaingia ndani tu nani.
Sijalala. Sijapata usingizi. Nimemtafuta.
Wakati ambao unaingia msikiti,
Munisaidie tu tafadhali.
unatumia maji na wakati pia unaoga.
Nione vile tu nitampata.
Eh, ni hivyo na
My brother. Naomba tu Mungu mahali yako. Nisaidie tu aweze kurudi.
sasa unajua kuna mama aliniambia siku moja anauza vijana wengine, ukienda huko anaenda hiyo anarudisha msichana anaweka huko na kusimama hivi mlango.
Nimeteseka sana. Inauma sana. The only brother I have, my support. Ni ananisaidia kila kitu. Sasa nimebaki peke yangu.
Yusuf, mama
Nateseka sana.
nilisikia sema watu wa kanisa kuna mtu ambaye anaenda huko lazima kulipa sadaka, hakuna kama wamekataa wanakula kodi moja tu.
Sijui nifanye nini. Mafans naomba tu. Nawaomba mnisaidie tu. Ili tuweze tukamtafuta tumpate.
Eh, nilisikia ile si uria ile ingine ile kanisa.
Nawaomba tu, nawaomba. Mnisaidie tuweze kumpata.
Unajua nyinyi waria ni mosque na hii ni kanisa.
Tumtafute. Tuone tutampata wapi.
Eh, eh. Sasa watu ambao wanaenda kanisa nilisikie lazima kulipa kwa pesa ya sadaka.
Inauma sana. Inauma sana. Inauma sana.
Kama amekataa tatu
Maana hata nimeshindwa kulala. Nimejaribu kufanya kazi imenishinda.
eh, kama huna kwa nini unaenda huko?
Nawaza tu Mr. Njagi ako wapi.
Kama huna pesa huendi huko.
Nawaza tu naweza mpata wapi. Nawaza tu alienda wapi.
Sister anasema hivyo, mimi kijana wangu ananiambia hivi kwa mimi bado
Saidie tuweze kumwombea. Akaweze kupona arudi hali yake ya kawaida.
unajua kuna kijana mwingine wa rafiki yangu anafanya kazi ya anafanya kazi ya babangu na vijana zangu na ile kijana mwingine ndugu yangu huko kwa town, anakuja kila wakati analeta
Ili tumtafute, tumpate. Naomba tu Mungu atusaidie. Mungu tu anisaidie juu nimejaribu kila mahali, nimezunguka.
anasema mimi leo nimekuja kwa kanisa hivyo kijana wa rafiki yangu
Nimezunguka hata sijalala. Nimeshindwa hata kukula. Nimeshindwa nifanye nini.
ananiambia kama wamekataa sadaka lazima wakuje.
Nimezunguka, nimeteseka sana. Nimeteseka maana namtafuta nikiwa na mtoto usiku, baridi, nini.
Sorry, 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 sorry. Hiyo makosa sana.
Nimeteseka sana. Sijui nifanye nini. Hata saizi nataka nishughulike.
Haki mimi nasema hii ni sherehe mbaya bana. Kila mtu
Nishughulike tu nione angalau kama leo nitampata.
hapana, kila mtu kuna kitu ambaye anataka nalipa, na watu wa Uria tumelipa kila kitu, tumejua maana wakati wa Idul iko sherehe ni Friday tumelipa kitu pamoja, ama mwenye ambaye
Maana hata nimeshindwa kufanya anything nikikaa tu namuwaza. Maana ni yeye alikuwa the big support yangu. Ni yeye tulikuwa tunasaidiana na yeye.
hivyo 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 na hivyo ama mko mgonjwa ama hivyo, kila mtu anakuja ambaye anataka, lakini lazima lazima ulipe
Inauma sana. Sijui nifanye nini. Nawaomba tu anybody anaweza kuwa na any information about Mr. Njagi anaweza nipigia, sababu hata aliacha simu charging.
Akaniambia ameenda kutafuta dawa around saa 1. Saa 2 imefika, saa 3 bado hajarudi the whole night. Nimemngoja nione kama atarudi asubuhi, lakini mpaka saa hizi nimengoja, nimengoja, hajarudi. Nimejaribu kujipea hopes, lakini nimeona ni bure, bado hajarudi, hajarudi, na inauma sana. Hata nimeshindwa kufanya kazi, nataka nishughulike, nione vile, nione hata kama nitaweza niende police station, nione kama tutasaidiana na wao wanisaidie kumtafuta, maana kutoka jana hajarudi. Imekuwa ikinisumbua sana, nimesumbuka na mtoto na baridi nikimtafuta. Nimemtafuta sana sana, kinauma. The only support you have. Mungu naomba umfungue Mr. Njagi. Huyu brother yangu ni alikuwa big support kwangu, nashindwa hata nifanye nini. Wakati alikuwa kazi amesumbuka sana, amesumbuka sana sana sana. Juu yeye ndiye amekuwa akinisaidia, niko na mtoto mdogo, siwezani kuenda kazi eti nitaacha mtoto kwa nyumba. So naomba tu mnisaidie, maana amesumbuka kwa muda mrefu. Sasa nimebaki peke yangu, nashindwa nitafanya nini. Niko na mtoto mdogo, siwezi acha mtoto nimemfungia eti niende kazi. Hiyo naye tena ni mbaya. Tumesumbuka sana, tumejaribu, amekuwa kazi, amefutwa, amestruggle, amejaribu kuanza kazi yake, lakini imekataa kuwork kabisa. Maana hata nilikuwa nimeona amerudi sawa wakati aliombewa na pasta, lakini ni kama imeshindikana. Amekuwa akiteseka sana, anateseka, sijui tutamsaidia aje, na naomba pia mnisaidie, maana ameteseka kwa muda mrefu mrefu sana, ameteseka. Kazi yake imeisha sasa, amebaki tu anakaa tu kwa nyumba, maana hata daktari alimwambia asifanye kazi kwa moto, so amekaa tu kwa nyumba. Sasa hivi tena alienda, sijampata, nashindwa nitafanya nini. Naomba tu mnisaidie mafans, niweze kumpata Mr. Njagi, the only brother I have, the only support nilikuwa naye. Sasa nimebaki peke yangu. Nawaomba tu, nawaomba tu mnisaidie tuweze kumtafuta tumpate, ili tuone vile tutamsaidia arudi hali yake ya kawaida, arudi hali yake yenye.